Huwezi kukamata majira ya mwaka bila kupambana kwenye lango la mwaka. Huwezi kukamata majira ya mwaka bila kupambana kwenye lango la siku. Huwezi kukamata majira ya mwaka bila kupambana kwenye lango la kila mwezi. Mwaka una siku 365. Mwaka una siku 365. Siku 365 ni lango. Kwa ndani ya mwaka tuna malango mawili. Lango la kwanza ni lango la siku. Andika. Kwa nini siku ni lango? Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Fungua Biblia yako tusome. Biblia inasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku. Kumbe siku inaweza kulaaniwa. Siku ya mtu inaweza kubarikiwa. Siku za mtu zinaweza kulaaniwa. Wewe siku zako 365 zibarikiwe. Mstari wa pili. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku. Kupotelea mbali maana yake iwe nothing, maana yake isiwe na chochote ndani, ipo haipo. Kwa kuna watu hapa tangu wazaliwe ni kama hawajazaliwa. Siku zao zimeondolewa, furaha yao imeondolewa, heshima yao imeondolewa, nafasi zao zimeondolewa. Leo Bwana azirudishe siku zako zilizoondolewa. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 3, iunge hapo kuanzia mstari wa kwanza. Petro na Yohana wanakwenda hekaluni saa ya kusali. Kwenye mlango wa hekalu walimkuta mtu kiwete, hajawahi kwenda toka tumboni kwa mama yake. Kuna watoto tangu wazaliwe hawajawahi kuwa na furaha kwenye maisha yao, hawajawahi kwenda kwenye furaha, hawajawahi kwenda kwenye elimu, hawajawahi kwenda kwenye ustawi, hawajawahi kwenda kwenye maendeleo, kwa sababu kuna mtu amekaa kwenye lango la siku. Leo huyu aliyekaa kwenye lango la siku, by power by force, lazima aondoke kwenye siku zako. Unayenielewa? Amina yenye nguvu. Usije ukafikiria maisha ulionayo ni ya bahati mbaya. Kuna watu wamesimama wakasema siku yako na ipotelee mbali. Inafika Jumatatu ilishapotezwa, inafika Jumanne ilishapotezwa, inafika Jumatano ilishapotezwa. Leo natangaza, Bwana hairudishe siku yako, hazirudishe siku zako, hairudishe siku zako zilizoliwa na palale, zilizoliwa na madumadu. Leo Bwana atangaze mwanzo mpya wa siku zako.